Baringo County.
The victims of West Pokot landslide disaster now living in evacuation camps at Nyarkulian Primary School are calling upon President Kenyatta to intervene and alleviate the dire humanitarian situation in that region. And as Elvis Kosgei now reports, children have been left on their own after the deadly disaster.
We meet Chebakamoi Loiwena. She's yet to bury her three children who are at Kapenguria County Referral Hospital mortuary. She's among those who have no access to basic necessities. Families here can hardly afford a meal.
Chote na ile watoto wamebaki, sijui nani watasomea. Hakuna nguo na hapa ni baridi, huko nyumbani ni joto. Tunataka serikali wasaidie shamba wale joto kama huko nyumbani.
Ko tu kwa kambi hapa, halafu hakuna shamba, halafu hawa wa mamili yenye bado iko Kapenguria moja haijaletwa na hakuna mahali penye hawa watoto watasikwa.
The survivors are yet to bury the bodies of their kin. In fact, they have nowhere to bury them. Their only earthly possession were washed away by the killer floods.
Serikali wasaidie mahali wa kuzika hiyo watoto, kwa sababu shamba imeisha.
Kufika huko hata ng'ombe yenye iko huko hatujaangalia tangu hiyo siku, kwa sababu huwezi teremka huko, na saa hii hata ndio inakatika zaidi sasa, inakaa saa hii inakatika zaidi. Kwa hivyo kitu yenye naweza si tu serikali tusaidie ni mambo labda na blanketi hiyo, chakula pia, watu wasidharau chakula sababu hiyo tunakula nini?
The victims now want President Uhuru Kenyatta to acknowledge that there's still a dire humanitarian crisis that needs quick response from the national government.
Hata sehemu za Mombasa wakati walipata shida kama hii, serikali walienda huko wakashughulikia, lakini sisi hapa West Pokot ni kama tumeangaliwa kama sisi si wa Kenya. So tunaomba Fred Matiang'i ambaye anahusika na mambo ya security, sisi hapa West Pokot tumeumia kabisa, na tunaomba usaidizi wako kwa sababu watu wengine hawajapatikana.
Rais ilikuwa na tubu inaashiria kwamba alikuwa anasoma katiba la BBI nje. Hakuna ana utu ya kusema hata mwananchi tuheshimu wale wa Pokot, wale waliaga dunia kama dakika 3 ama dakika 1, kama wale wanaheshimu mpira, wale mtu kikufa kwa mpira wanaona referee wanaenda kiwanja wananyamaza na kuheshimu. Hamna serikali gani jamani kweli?
This is Nyarkulian evacuation camp in Pokot South constituency. Children, mothers and the elderly are basking in solitude. This is their only earthly possession, and they're now calling upon President Uhuru Kenyatta to move with speed and intervene this dire situation. Elvis Kosgei, KTN News, Nyalkurian area, West Pokot County.